Dada, mbona umelala?
Kaka naumwa.
Pole mdogo wangu. Yaani mdogo wangu anaumwa, sina hata chochote. Lakini kuna sehemu niliona wanajenga, ninaweza nikaenda kuomba vibarua. Nikipata chochote nimpeleke hospitali. Basi dada, acha nikatafute kibarua. Nikipata chochote nije kupeleka hospitali.
Sawa kaka.
Fundi, unaenda slow sana. Nyumba ya kujenga siku 5 unamaliza wiki 2.
Kibarua mzembe.
Umri unachangia kijana.
Bro, vipi?
Safi kiongozi, tupo.
Asante, naitwa Magadeni.
Ndio mister, nimekupata. Wewe si ndio unaishi na mdogo wako kule chini?
Ndio.
Maisha unayoishi ndio niliyoishi zamani sana. Unajua Mr. Magadeni, vijana wengi wa sasa hawapendi kumeza bomu. Ni siri ya Al-Qaeda. Wanapenda kusikiliza ngoma za misomisondo na kuishia kuuliza wamepigaje hapo.
Bro, unaongea kwa mafumbo, una maana gani?
Tuachane na hiyo mada. Ukitaka kuelewa nitafute kwa muda wako.
Sawa bro, lakini nilitaka.
Nishakwambia achana na hiyo story, sema shida iliyokuleta.
Naomba kazi hata kumsaidia fundi, mdogo wangu anaumwa sana. Sina hata thumni ya kumpeleka hospitalini.
Na hisi fundi ana kibarua wake. Labda nisogezee zile tofali pale.
Bro, nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Haina shida, haina shida.
Nashukuru bro.
Poa poa. Hello. Vipi kuhusu zile bati bando mbili? Nimekwisha kuniagizia? Ah, ndio basi. Sawa. Vipi kuhusu hiyo mifuko 30 ya seruji? Aha, na umekwisha kuniagizia nayo? Basi sawa, haina shida, nashukuru.
Kaka, tayari nimemaliza.
Kazi nzuri sana kijana. Basi nenda ofisini kwangu, chukua shilingi 30,000. Huo ni msaada tu ili mpeleke mdogo wako hospitalini.
Kaka nashukuru. Nashukuru sana. Hey, nashukuru kaka.
Ah, najua hii nyumba ni ndogo sana, ila itawatosha wazazi wangu kwa zawadi ambayo tawapatia. Sawa tu.